Baba, asante kwa ajili ya neema yako ya asubuhi. Asante kwa ajili ya ulinzi wako wa asubuhi. Asante kwa ajili ya neema yako. Baba, umetulinda usiku kucha. Baba, umetuongoza katika njia zako. Baba, umewaongoza watoto wako. Ni wakati sasa, popote pale ulipo, amka, anza kumwomba Mungu. Popote pale ulipo, jiweke tayari kwa ajili ya maombi. Lakini inawezekana umeshaamka au upo kwenye kazi, upo kwenye biashara, upo kwenye huduma, au upo unafanya chochote. Ni muda wako sasa wa kuamka. Ni muda wako sasa wa kuacha shughuli yako. Ni muda wako sasa wa kujikonekti na nguvu ya Mungu. Ni asubuhi njema, lazima uamke ukiwa salama. Lazima uwezo wa Mungu kulinde. Ni wakati wa mchana, lazima mkono wa Bwana uwe upande wako. Ni wakati wa jioni sasa, unasikia Baba lazima akuguse. Ni wewe Mungu usiyeshindwa. Mwambie Mungu nakupenda. Mwambie kama si wewe mimi ningekuwa wapi. Mwambie Yesu Kristo, wewe ndio umeyashinda mauti. Hakuna wokovu nje yako na hakuna mfalme wa wafalme zaidi yako. Mtukuze Mungu, mwamini Mungu na mwambie Mungu, wewe nahitaji msaada wako, maana sina msaada mwingine, sina tegemeo nyingine, sina Mungu mwingine, sina mfalme mwingine, sina Bwana mwingine, sina mwokozi mwingine, sina roho nyingine, sina Bwana mwingine, sina mtakatifu mwingine, sina muumba mwingine, sina mfalme mwingine, sina Mungu mwingine. Mwambie sina Mungu mwingine. Mwambie Mungu sina Mungu mwingine ila wewe tu Bwana. Sina mfalme mwingine ila tu wewe Bwana. Sina kiongozi mwingine ila tu wewe Bwana. Mtukuze Mungu, muinue Yesu Kristo, maana ni kwa upendo wake, maana ni kwa neema yake, maana ni kwa uweza wake, maana ni kwa nguvu zake bado tunaishi. Popote pale ulipo, unamwambia Mungu asante, asante kwa kuniamsha salama, asante kwa kuniongoza salama, asante kwa kunibariki, asante kwa kunipa uhai, asante kwa kunipa afya, asante kwa kunipa watoto, asante kwa kunipa kazi, asante kwa kunipa biashara. Inawezekana hauna hayo yote, lakini lazima umshukuru Mungu. Mwambie yote hayo nimeyapokea kwa sababu wewe upo. Wengi tunapokuwa duniani hatuna muda na Mungu. Tunakuwa mbali na uwepo wa Mungu, tunakuwa mbali na baraka zake, tunakuwa mbali na ulinzi wake, tunakuwa mbali na utakatifu wake. Yesu Kristo ndo pekee amedhihirishwa kwa mwanadamu ili amuondoe mwanadamu kwenye dhambi zake. Soma kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21. Maandiko anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, lakini pia mtoto atazaliwa naye ataitwa jina lake Yesu, ambaye atawaondoa watu kwenye dhambi zao. Maisha ya mwanadamu yeyote ambaye amemwasi Mungu, hana muda na Mungu, kuna uwezekano mdogo sana wa kuishi maisha ya furaha. Kuna uwezekano mdogo sana wa kupata matokeo kwenye maisha. Mtu yeyote ambaye hana nguvu ya maombi, hana muda wa maombi, hana muda wa kumshukuru Mungu, hana muda wa kujitahidi katika maombi, ina maana huyo mtu ameshakuwa mchovu. Adui anaweza kuchukua nafasi na kufanya chochote kwenye maisha. Maisha yako kama umeyatelekeza, huna muda wa kuwaombea watoto, huna muda wa kufanya mapenzi ya Mungu, huna muda wa kumwitia Mungu ili Mungu akusaidie na akusamehe. Ina maana umeshakata tamaa ya maisha yako, na adui ataanza kupanda magugu kwenye ngano, yana ataanza kuharibu maisha yako. Ni neema unahitaji, na mimi natamka tuungane kwa pamoja. Itia neema ya Mungu, itia rehema za Mungu. Mwambie Yesu, nahitaji rehema zako, nahitaji msamaha wako, nahitaji utakaso wako, nahitaji baraka zako, nahitaji uhai wako, nahitaji neema yako isiyo ya kawaida initawale. Nimeshachoka kuishi maisha ya kujitegemea yasiyo na msaada wako Bwana.
Maana hakuna mwanadamu anayeweza kustawi, maana hakuna mwanadamu anayeweza kuishi maisha ya furaha kama yuko nje ya Yesu Kristo. Utafanya mambo mengi, inawezekana muda mwingine makubwa, lakini kama Yesu yuko pembeni, hakuna chochote cha maana unachofanya na unapoteza muda wako. Baba, nakushukuru. Baba, nakushukuru. Sante kwa ajili ya watoto wako. Sante kwa ajili ya maisha yao. Sante kwa ajili ya baba huyo. Sante kwa ajili ya mama huyu. Sante kwa ajili ya kijana huyu. Asante kwa ajili ya binti huyu. Baba, naomba rehema yako, naomba msamaha wako. Baba, naomba utakaso wako, naomba neema yako na hekima yako. Baba, naomba kwa jina lako Yesu Kristo. Rikaradeaseada. Baba, ni kwa neema yako tunaishi, ni kwa neema yako unajenga madhabahu yako, ni kwa neema yako unawaongoza watoto wako, ni kwa neema yako unawafundisha mamilioni ya watu, ni kwa neema yako unawaunganisha watu wako na madhabahu yako, ni kwa neema yako watu wako wanakujua na kukurejea, ni kwa neema yako wanaacha makusudio ya kichawi na kiganga na kishirikina, wanaacha makusudio ya miili yao na tamaa zao, wanakurudia wewe Bwana. Baba, naomba rehema. Yesu Kristo, naomba rehema. Mfalme wa amani, naomba rehema. Naomba rehema kwa ajili ya asubuhi, mchana, usiku. Naomba rehema kwa ajili ya watu, ndoto zao. Naomba rehema kwa ajili ya maono yao. Naomba rehema kila mmoja aliyeota ndoto, naomba rehema kwa ajili yake, ili ndoto iwe ni ndoto ya baraka, si ndoto ya laana. Na kama ni ndoto mbaya, naomba rehema Mungu, ukawasamehe, ukawaponye, ukawatoe kwenye makusudio ya shetani wale wanaosahau. E Mungu, ukanyoshe mkono wako, ukafungue ufahamu na ulimwengu wa ndoto zao, ili waweze kujua na kuanza kutembea katika neema yako. Maana wewe ni Mungu ambaye unawatoa watu kwenye uvuli. Ni wewe Mungu ambaye unawatoa watu kwenye usingizi. Ni wewe Mungu unawatoa watu kwenye uchovu. Ni Mungu ambaye unawatoa watu kwenye nguvu ya kushindwa kuomba. Ni Mungu ambaye unawatoa watu kwenye hali za giza na kukata tamaa. Ni Mungu ambaye unawatoa watu kwenye makusudio ya kushindwa. Baba, naomba rehema zako, naomba msamaha wako, naomba uingilie kati, ututie nguvu. Roho wako Mtakatifu ashuke. Roho Mtakatifu, tunaomba msaada wako. Roho Mtakatifu, tunaomba msaada wako. Roho Mtakatifu, tunaomba utujae, ututie nguvu Bwana, utujulishe njia za Yesu Kristo, utufundishe mapito yake. Baba, naomba unyoshe mkono wako wenye nguvu, ukatende miujiza, ishara na maajabu, ukaangushe kila giza, ukafungulia hazina za nuru, hazina za watoto wako, mafanikio ya watoto wako, hekima ya watoto wako, maarifa ya watoto wako, watu wakapate maarifa ya kukujua. Baba, naomba neema. Mwambie Yesu, naomba neema ya kukujua. Mwambie Yesu, naomba neema ya kukufahamu. Mwambie Yesu, naomba neema ya kuambatana na wewe mpaka mbinguni. Unapoomba neema ya Yesu Kristo, unapoomba rehema za Yesu Kristo, Yesu Kristo atakusikiliza. Yesu Kristo atakusaidia. Yesu Kristo atakuongoza. Maana unahitaji elimu ya Mungu kuliko elimu yoyote. Unapokuwa na elimu ya Mungu, Mungu anakusaidia. Hakuna ambaye asiye na elimu ya yule anayemhitaji akampata. Hakuna namna utaweza kupata matokeo kwa kitu ambacho usikijui. Hakuna namna yeyote mtu asiyekujua au usiyemjua kwamba akufahamu au akupe kitu chochote. Ni wakati ambapo utafahamiana na yule mtu, aidha kwa kumwona au kwa kujua au kwa kuongea naye, na utapata matokeo. Ni wakati wako wa kujuana na Mungu. Ni wakati wako wa kujitenga na kila uovu. Ni wakati wako wa kumwamini Mungu na kumtegemea. Ni wakati wako wa kuungama dhambi zako na kumrejea Mungu wa mbinguni. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu nakupenda. Yesu Kristo, bila msaada wako mimi siwezi. Maana maandiko yanasema pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Baba, natamka kwa jina lako. Naomba kwa jina lako uturehemu. Utupe neema, utupe akili, utupe ufahamu, utupe uelewa wako Bwana Yesu. Uchukue kila kitu chetu, utupe kila kitu chako Bwana Yesu. Uchukue kila kitu chetu, utupe kila kitu chako Bwana Yesu. Uchukue kila kitu chetu, tupe kila kitu chako Bwana Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu imekuwa imetendeka. Baba, tunakushukuru kwa sababu rehema na neema zako zimetusaidia. Baba, tunakushukuru kwa sababu kila mmoja anayefuatilia Mungu umempa neema isiyo ya kawaida. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya majira haya na wakati huu. Ni kwa neema tu Bwana, ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, amen.